Powerful ministrations, including this last live administration.
Kwa huduma hii ya nguvu, tumpe Yesu makofi makubwa ya sifa.
Let's give Jesus a big, big hand of praise. I thought it's Jesus you were clapping for this morning.
Nafikiri unayempigia makofi ni Yesu asubuhi ya leo.
Shall we lift our hands before the Lord right now?
Tunyanyue mikono yetu mbele za Bwana sasa, nyanyua sauti zetu, tuanza kumpa shukurani, sifa kwa jina la Bwana, mpe utukufu ambao anastahili.
Lift our voices and begin to give thanks and praise unto the name of the Lord. Give him the glory that is due unto him. Jesus, thank you.
Yesu, asante.
Blessed be your holy name. You are worthy of all the praise and of all the glory, all the honor and all the adoration.
Lihimidiwe jina lako takatifu, unastahili sifa na utukufu wote, heshima zote, adhama zote.
Lift your voice and thank him right now.
Nyanyua sauti yako umshukuru sasa, mpe sifa, mpe utukufu.
Give him the praise. Give him the glory. Thank him also for the encounters you have received in the first and the second word sessions this morning.
Mshukuru pia kwa miguso ambayo umepokea katika neno la kwanza na la pili asubuhi ya leo.
Lord, we thank you. We bless your name for your word that has come with power in the first two sessions.
Bwana, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako kwa ajili ya neno lako ambalo limekuja kwa nguvu katika vipindi cha kwanza na cha pili.
Now let's ask him to speak to us again this morning.
Sasa muombe aongee na wewe asubuhi ya leo.
Lord, I'm here for an encounter with you today.
Niko hapa Bwana kukutana na wewe leo.
Speak directly to me by your word.
Sema moja kwa moja nami kwa neno lako, na lihimidiwe jina lako takatifu.
And blessed be your holy name. In Jesus' precious name we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
Lord Jesus, thank you for the blessing of your presence.
Bwana Yesu, asante kwa baraka ya uwepo wako.
We have come before you today for an encounter with you.
Tumekuja mbele zako ili tukutane na wewe.
By your word, let our lives be transformed.
Kwa neno lako fanya maisha yetu kubadilishwa.
We thank you because we know you have done it already.
Tunakushukuru kwa sababu umefanya hivyo tayari.
In Jesus' precious name we have prayed.
Katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
When somebody believes, say loud, amen.
Na mtu anayeamini aseme amina ya kuamini.
AYAC 2026
AYAC 2026
and next levels.
na viwango vingine.
I said AYAC 2026
Nasema AYAC 2026
and next level.
na viwango vingine.
Give Jesus a big hand of praise, everybody, and please take your seat in God's presence.
Mpe Yesu makofi makubwa ya sifa kila mmoja, na tafadhali uketi katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I give glory to God for the privilege of being here this morning as part of AYAC 2026, appreciating the Lord and my Father, God's servant Bishop David Oyedepo, for this privilege.
Ninampa Mungu tukufu kwa upendeleo wa kuwepo hapa asubuhi ya leo kama sehemu ya AYAC 2026. Namshukuru Baba na mtumishi wa Mungu Askofu David Oyedepo kwa upendeleo huu.
To God alone be all the glory.
Utukufu wote umrejee Mungu.
We began this journey yesterday as God's servant began to take us on an adventure into our next levels.
Tumeanza hii safari jana, mtumishi wa Mungu alipoanza kutupeleka katika safari katika viwango vyetu vingine.
And this morning, in this last session of teaching, we are going to be looking at the sanctification factor for next levels.
Na asubuhi ya leo katika hiki kipindi cha mwisho cha mafundisho tutaenda kuangalia utakaso, kigezo cha utakaso kwa ajili ya viwango vingine.
The sanctification factor for next levels.
Kigezo au sifa ya utakaso kwa ajili ya viwango vingine.
And I want you to follow very closely this morning, because I believe that God's word that you receive today will change your story dramatically and supernaturally in the name of Jesus.
Na nataka unifuate karibu asubuhi ya leo, kwa sababu naamini Mungu kwamba neno la Mungu utakalolipokea leo litabadili habari yako kwa haraka na kwa kiungu katika jina la Yesu.
If you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini seme amina kubwa.
Now, it's important to note that encounter with God is only accessible on his terms, not our terms.
Ni muhimu kujua kwamba kukutana na Mungu inafikiwa katika masharti yake na si yetu.
In Exodus chapter 19, verse 9 to 11, God came and spoke to Moses and said to him, tell the people of Israel that they sanctify themselves today and tomorrow and wash their clothes and be prepared against the third day.
Tunaona katika Kutoka 19, 11 na 12 alikuja akaongea na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wajitakase leo na kesho, na wasafishe mavazi yao na wajiandae kwa ajili ya siku ya tatu.
He said, for on the third day, the Lord will come down in the sight of all his people.
Anasema kwa maana siku ya tatu Bwana Mungu atashuka mbele ya watu wake wote.
So from scriptures, it is clear that a prerequisite for divine encounter is sanctification.
Kwa hiyo kutokea kwenye maandiko imetamkwa kwamba kile kigezo kwa ajili ya kukutana na Mungu yenyewe ni utakaso.
This explains why 2 Timothy chapter 2 verse 19 states that the foundation of God stands sure.
Inaonyesha kwa nini Timotheo wa kwanza kwamba msingi wa Mungu umesimama imara na una huu muhuri kwamba kila alitajaye jina la Bwana aachane na uovu.
It has this seal that let every man that nameth the name of God depart from iniquity. Now, the scriptures make it clear that we are to be followers of those who through faith and patience have inherited the promises.
Na maandiko yanaweka waziwazi kwamba lazima tuwafuate wale ambao wamefuata Mungu kwa uvumilivu na wakapata ahadi.
And therefore, our study this morning is going to capitalize on one of the central pillars of the Christian faith, and that is Paul the Apostle.
Kwa hiyo somo letu leo litakuwa katika hizo nguzo muhimu za imani za Kristo, ambapo tutamwangalia Mtume Paulo kama mtu wa mfano katika hii safari kuelekea katika utakaso.
We are going to look at him as a case study on this adventure towards sanctification. The Word of God makes it very clear that Paul was a man, as it were, that was most disadvantaged of all, but yet he rose to the pinnacle of the faith, and as we will see, one of the platforms upon which he did that was sanctification.
Neno la Mungu linaweka waziwazi kwamba Paulo alikuwa mwanadamu, pia alikuwa ambaye yeye ndo akawa ni mtu wa imana sana katika imani, na kitu ambacho kilimfanya afike hapo ni utakaso.
This is Paul speaking in Ephesians chapter 3 and verse 8.
Ni Paulo anaongea katika Efeso 3 mstari wa 8.
Look at this closely.
Angalia hii kwa karibu.
He said here that unto me who am less than the least of all saints is this grace given.
Anasema, kwangu ambaye mimi ni mdogo katika watakatifu wote, Nalipewa neema hii.
That talks about the disadvantage of his commencement.
Anazungumzia ile namna yake alivyoanza vibaya.
So it doesn't matter where you are beginning from.
Bila kujali pale unapoanzia, kinachojalisha ni pale kujiungamanisha na Mungu na kupeleke kule ambapo yeye amekusudia.
What matters is aligning with God to take you to where he has ordained for you. In 1 Corinthians 15 and verse 9, the Bible tells us there, he said there, this is Paul speaking again, he said, for I am the least of the apostles.
Katika Wakorinto wa kwanza 15:9 Biblia inatuambia hapo, anasema huyu ni Paulo tena anaongea, anasema ingawa ni mdogo katika mitume, wala sikutakiwa kuitwa mitume kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu.
I'm not even meet to be called an apostle because I persecuted the church of God. But then in verse 10 he says, I am now what I am by the grace of God.
Mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
And his grace was not bestowed upon me in vain. I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God that was with me. It is important to note that this man that seemed to be so disadvantaged was catapulted to the top in his adventure.
Ni muhimu kujua kwamba huyu mtu ambaye alikuwa tu ni wa kawaida, yeye alisukumwa huko juu kwenye safari yake.
And one vital thing we discover about Paul the Apostle is that Paul was a man of revelation.
Na katika vitu ambavyo vya msingi ambavyo Paulo anavisema, yeye alikuwa ni mtu wa mafunuo.
Revelation was the most distinctive characteristic of Paul's life and ministry.
Mafunuo ndio ilikuwa ndio tabia yake hasa katika maisha yake na huduma yake.
In 2 Peter chapter 3 verse 15, Peter the apostle testified of this.
Tunaangalia katika Petro wa pili 3, mtume Paulo alikuwa anazungumzia, anamshuhudia, anamzungumzia Paulo, anasema kama kaka yetu Paulo, sawa sawa na hekima aliyopewa kama ilivyoandikwa katika mambo ambayo inabidi niyaelewe.
When speaking of Paul, he said, like our brother Paul, according to the wisdom that is given unto him, has written unto you certain things that are hard to be understood. He was a man of depths, a man of unusual insights.
Alikuwa ni mtu wa vina, mtu mwenye maarifa yasiyo ya kawaida.
But we discover from scripture that insight is accessible via sanctification.
Lakini tunagundua kutoka kwenye maandiko kwamba ndani ya kupata alipata kupitia utakaso.
In Psalm chapter 25, the Bible tells us in verse 14, he said that the secret of the Lord is with them that fear him.
Tunaangalia katika Zaburi 25 na mstari wa 14. Anasema siri ya Bwana iko na wale wamchao, na hawa watu atawajulisha agano lake.
And it is to these people that he will show his covenant. And Paul became a recipient of things that other generations had never seen before.
Na Paulo akawa mpokeaje na vitu ambavyo watu hawakuvipata kwenye vizazi vyake.
And as we begin to see from scriptures, it was on the platform of a testimony of sanctification.
Na tunapoanza kuona katika maandiko, ilikuwa katika jukwaa la shuhuda ya utakaso.
My prayer is that for each one of us, our testimony shall be brighter in the name of Jesus.
Maombi yangu kwa kila mmoja wetu, shuhuda zetu zitang'aa sana katika jina la Yesu.
If you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini sema amina ya sauti.
I said, if you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini sema amina kubwa.
Revelation flowed so powerfully in the life of Paul the Apostle that all of the forces of life were practically at his command.
Mafunuo yenyewe yakatiririka hasa katika maisha ya mtume Paulo, kwamba nguvu zote zilikuwa zinatenda kazi kwenye maisha yake.
He was a man that was in charge in every situation.
Alikuwa ni mtu ambaye anatawala katika kila hali, hata katika uharibifu na mauti, vyote vilimuinamia.
Even destruction and death bowed to him. The Bible says that Paul was in the deep a night and a day, yet he did not drown.
Biblia inasema Paulo alikuwa katika vilindi huko ndani, lakini hakuchukuliwa na maji.
He was stoned and left for dead. While they gathered to discuss his burial, he rose up to join the discussion.
Walipokuwa wanazungumza kuhusiana na kumzika akafufuka.
He was a man that death could not contain.
Alikuwa ni mtu ambaye hata mauti haimuwezi.
It was Paul that said, whether to go or to stay, I don't know which one to do, but because of you and for the furtherance of your joy, I will remain.
Ni mtume ambapo alisema kwamba nichague lipi kati ya kufa au kuishi, kwa sababu yenu na furaha yenu nitabaki.
In other words, he was practically in command, even in the face of death.
Kwa maneno mengine, yeye alikuwa kwenye utawala kimatendo hata katika kifo.
Paul was a man that operated in such dimensions.
Mtume yeye alikuwa ni mtu ambaye alitembea katika viwango.
In the book of Ephesians 3 verse 10 and verse 11, we see there how he talks about the many-sided or the manifold wisdom of God made available that will bring us to the realm of being a show to principalities and powers.
Tunaangalia katika Efeso 3:10. Tunaona hapo namna gani anazungumzia hiyo hekima ya Mungu ya namna mbalimbali ambayo imepatikana, ambayo itatuleta katika kuwa na watu wa kuonekana katika mamlaka na nguvu.
That was Paul the Apostle.
Hiyo ndio mtume Paulo.
Even demons recognized him.
Hata mapepo yalimtambua.
The Bible says that when those seven sons of Sceva took a demoniac in Acts chapter 19, verse 15 and verse 16, and said, I adjure you in the name of Paul, in the name of Jesus, whom Paul preaches.
Biblia inasema wale watoto 7 wa Skewa walivyotoka, walikuwa wanataka kumtoa pepo katika hiyo Matendo 19:15, nasema tunawatoa kwa jina la Yesu, ambapo Paulo anamhubiri.
That demon said, Jesus I know, and Paul I know.
Yule pepo akasema, Yesu ninamjua na Paulo ninamjua.
Even the demons of hell recognized his authority.
Hata mapepo ya kuzimu yalijua mamlaka yake.
And that was on the platform of the revelation that he was operating in.
Na hiyo ndio ilikuwa katika jukwaa la mafunuo ambayo alikuwa akitembea nayo.
But how did he become a recipient of that revelation?
Sasa akawa ndio mbeba hayo mafunuo, na hiyo yanapatikana katika jukwaa la utakaso.
It was on the platform of sanctification. Now let's look at the emphasis of sanctification in the life of Paul.
Tuangalie sasa msisitizo wa utakaso katika maisha ya Paulo.
Number one, we discovered that Paul the Apostle had a working knowledge of sanctification.
Namba moja, tunagundua kwamba mtume Paulo alikuwa na maarifa ya kutendea kazi kuhusiana na utakaso.
In 1 Thessalonians chapter 4, verse 3, the Bible tells us there, it says that this is the will of God.
Tunaangalia Thesalonike ya kwanza 4:3, Biblia inatuambia hapo, anasema haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
That's Paul speaking by the Holy Ghost.
Hiyo ndio Paulo anaongea kwa Roho Mtakatifu, anasema hata kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati.
Even your sanctification, that you should abstain from fornication. You see, Paul Was a man that had a working and intricate knowledge of sanctification.
Unaona, Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maarifa ya kutendea kazi kuhusiana na utakaso.
To the Corinthian church, Paul speaking by the Holy Ghost said in 1 Corinthians chapter 9, chapter 6, verse 9 to 11.
Katika kanisa la Wakorinto alikuwa anaongea kwa Roho Mtakatifu katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 6 na mstari wa 9 hadi 11.
Paul speaking by the Holy Ghost made this statement to the Corinthian church.
Anaongea kwa Roho Mtakatifu Paulo akiongea hivi kwa kanisa la Wakorinto.
He said there, be not deceived.
Anasema, au amjui wazalimu au
He said, neither, fornicators, neither adulterers, neither idolaters, effeminate, abusers of themselves with mankind shall inherit the kingdom of God.
waabudu sanamu, wazinzi, wafilaji na walawiti. Anasema au hawataurithi ufalme wa Mungu.
So he made it very clear from his teaching, from his instruction, that when it comes to access to the kingdom, it was on the platform of sanctification.
Kwa hiyo aliweka waziwazi katika mafundisho yake, kutoka kwenye maelekezo yake. Kwa hiyo linapokuja katika kupata ufalme ni katika jukwaa la utakaso.
Interestingly, today, many people who argue against sanctification try to use Paul as their justification.
Leo kitu kizuri, watu wengi, watu wenyewe wanapokuwa wanapingana kuhusiana na utakaso wanamtumia Paulo, lakini mtume Paulo yeye aliweka waziwazi.
But Paul the apostle made it absolutely clear. In fact, look at this very closely in Romans chapter 3 verse 8.
Angalia hii kwa katika Warumi 3 na mstari wa 8.
Romans 3 verse 8.
Warumi 3:8, tuangalie hapo, tusome kwa pamoja.
Let's look at it. Let's read it together. Romans chapter 3 verse 8.
Warumi 3:8, 1 2 3, twende.
1, 2, go. And not rather, as we be slanderously reported, and as some affirm that we say, let us do evil, that good may come, whose damnation is just.
Kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa na kama wengine wavyokaza kusema ya kwamba tusema hivyo na tufanye mabaya ili yaje mema, ambao kuhukumiwa kwao kuna haki.
He says some are slanderously speaking of us, saying that we are saying you can keep doing evil and expecting good.
Anasema wengine wanaongea vitu vibaya, kwamba tunasema kwamba unaweza ukafanya mabaya na ukategemea mema.
Any such person, he said, their damnation, the judgment of God on them is just.
Mtu wa namna hiyo anasema hukumu ya Mungu inamkalia.
There is no platform made available for man in the kingdom to live in sin and not sink with sin.
Hakuna jukwaa ambalo linapatikana kwa mtu katika ufalme kuishi maisha ya dhambi na asizamishwe na dhambi.
Paul made it clear via the scriptures that sanctification was a non-negotiable requirement for kingdom life.
Mtume Paulo ameiweka waziwazi kupitia maandiko kwamba utakaso ni kitu ambacho hakihitaji mjadala kwa ajili ya maisha ya ufalme.
Some people say, oh, but grace covers sin.
Watu wengine wanasema hapana, neema inafunika dhambi.
Look at Paul speaking in Titus chapter 2 and verse 11 and 12.
Angalia anachosema katika Tito 2 na mstari wa 11 na mstari wa 12.
Look at what grace does. He said, for the grace of God, let's read it together, 1 to go.
Angalia neema inachofanya. Anasema neema ya Mungu, tusome kwa pamoja, 1 2.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
What will it do?
Nini inafanya?
Verse 11.
Mstari wa 12.
Verse 12. Teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live what?
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi nini?
Soberly, righteously, and godly in this present world.
Kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
So Paul said the grace of God that brings salvation has appeared to all men.
Kwa Mtume Paulo anasema neema ya Mungu ambayo inaleta wokovu imetutokea watu wote, imefunuliwa kwa watu wote.
And what is the grace doing?
Na inafanya nini?
Not permitting sin, but teaching men, teaching all men that we should let go of every form of ungodliness, every form of unrighteousness, in order to be able to live righteously, soberly, and godly in this present world.
Hairuhusu dhambi, lakini inafundisha wanadamu, inafundisha wanadamu wote kwamba tuache kila namna ya ubaya, kila namna ya kutokuwa na haki, ili tuweze kuishi maisha ya haki kwa kiasi na kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
What that means is that grace is not permission for sin, but empowerment over sin.
Ina maana kwamba neema yenyewe sio ruhusa ya dhambi, lakini inakuwezesha, inakutia nguvu dhidi ya dhambi, inakutia nguvu dhidi ya dhambi.
Empowerment over sin. Empowerment over sin.
Kuwezeshwa dhidi ya dhambi.
And this becomes extremely important because we live in a day and age where there is excessive permissiveness.
Na imekuwa muhimu sana kwa sababu tunaishi katika zama ambapo kuna ule kuruhusiwa sana kufanya dhambi.
And we see Paul the Apostle instructing the church by revelation, letting them know that it is true that grace has brought salvation.
Na tunaona Mtume Paulo analielekeza kanisa kwa mafunuo kwamba wajue kwamba ni kweli neema imeleta wokovu.
Salvation equals justification.
Wokovu sawa sawa na kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki kwamba tumewekewa katika sehemu ambayo kama vile kufanya dhambi, lakini inasema sasa inakufundisha.
Justification means he has brought you to a state like you have never sinned. But then he said it now teaches you. A child is born into the world, but for the child to be profitable in the world, he must be taught in the world.
Mtoto anazaliwa duniani, lakini ili awe wa kufaa duniani lazima afundishwe kwa neno.
So grace does not only make you have a position with God by salvation, but also teaches you how to conduct yourself in this kingdom.
Kwa hiyo neema yenyewe tu haikufanyi uwe na nafasi na Mungu kwa wokovu, lakini pia inakufundisha namna gani ya kujibeba katika ufalme.
It's so important for us to recognize that.
Kwa hiyo ni muhimu sisi kugundua, kutambua.
It's so vital. So Paul was making it absolutely clear that permissiveness is not the expectation of God.
Ni muhimu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaweka waziwazi kwamba kuruhusiwa Haimaanishi hiyo neema ikufanywa iwe hivyo.
Jude and verse 3 down to verse 5.
Tunaangalia katika Yuda, Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us, it said that we should contend for the faith that was once delivered.
tupigane katika imani.
Verse 3 to 5, please.
Mstari wa 3 hadi wa 5, kwamba tuipiganie imani kama vile tumepewa mara moja tu kwa watakatifu.
We should contend for the faith that was once delivered to the saints. And what kind of faith is this?
Na hiyo imani ni ya namna gani?
Verse 4.
Mstari wa 4 anatuambia hapo, anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu walioandikwa tangu zamani hukumu, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, na kumkana aliye pekee Mola mwana wetu Yesu Kristo, hukumu tayari inayokalia.
It tells us there, it says, because there are some individuals that have entered into the churches unawares. They have begun to teach that the grace of God gives rooms for lasciviousness or for loose living, denying the only Lord and God, Savior, and the Lord Jesus Christ. He says, whose damnation has already been written off. These are individuals that are creeping into the churches today, giving people room and permissiveness for sin.
Hawa ni watu ambao wanajipenyeza kwenye makanisa leo, wakiwaachilia watu kwamba wanaweza kufanya dhambi.
I can't forget years ago, I was going into a Wolfby class just right at the youth chapel here in Canaanland.
Siwezi kusahau miaka kadhaa nilikuwa ninaenda kwenye darasa la Wolfby huku Canaanland, na nikaanza kuwafundisha.
And I began to teach. And after teaching the class, I was walking out of class and a young man ran to meet with me.
Baada ya kuwafundisha nikawa ninatoka darasani na kuna kijana akanikimbilia akaniambia niombee.
And he said, "Sir, pray for me." I said, "What is the problem?" He said, "I began to read certain books.
Nikamwambia shida yako ni nini? Akasema nimeanza kusoma vitabu fulani na hivyo vitabu vimeanza kunifundisha kwamba dhambi yenyewe sio kitu cha kihivyo, na nikagundua kwamba nilivyoanza kujihusisha na hivyo vitabu, kila kitu ambacho niliachana nacho nilivyokuja kwa Kristo, nimeingia kuvifanya tena zaidi hata kabla nimemjua Kristo.
And the books began to teach me that, sin didn't really matter." He said, "And I discovered that as I began to engage with those books, everything that I had left when I came to Christ, I entered into it in a worse manner than even before I was in Christ." He became practically a slave of sin.
Sasa nimekuwa mtumwa hasa wa hizo dhambi.
Practically a slave of sin.
Kimatendo kabisa nimekuwa huyo mtumwa wa dhambi.
You see, we live in a world today where
Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu wa leo,
if one is not careful and you open, and so many of us are just junketing from place to place, opening our ears to all manner of nonsense.
kama mtu mmoja hatakuwa makini, kama wale wanaokimbia mara yuko huku yuko kule, wewe unasikiliza kila namna ya upuuzi, na matokeo yake ni kila namna ya uchafuzi.
And the outcome of it is all manner of pollution. One thing you will discover is this.
Kitu kimoja utakachogundua ni kwamba kama unataka kwenda mbele zaidi na Mungu, lazima uwe na nidhamu kwenye masikio yako.
If you are going to go far with God, you must discipline your ears. If you are going to go far with God, you must discipline your ears.
Kama unataka uende mbali na Mungu, lazima uwe na nidhamu kwenye masikio yako.
Not everything should be heard.
Sio kila kitu lazima usikilize.
Not everything should be read.
Sio kila kitu unasoma.
Be very cautious about what you allow enter your heart, because it is the gateway to your life.
Uwe makini sana kile ambacho unaruhusu kiingie kwenye moyo wako, kwa sababu hilo ni lango kuingia kwenye maisha yako.
May God help understand.
Na Mungu atusaidie kuelewa.
So Paul had a working knowledge of sanctification.
Kwa hiyo Paulo alikuwa na hiyo maarifa ya kutendea kazi ya utakaso.
He had a practical working knowledge of sanctification.
Alikuwa na maarifa kabisa ya kimatendo kuhusiana na utakaso.
He recognized that salvation was not just the aim of God's grace, but salvation was the start of the adventure in God's grace.
Aligundua kwamba wokovu haukuwa tu ndio mlengo wa neema ya Mungu, lakini ndio ulikuwa ni mwanzo wa safari katika safari ya neema ya Mungu.
That the grace of God taught us to live lives that were godly and lives that were holy before God.
Lakini neema ya Mungu inatufundisha kuishi maisha ya utauwa na maisha ambayo ni ya utakatifu mbele za Mungu.
Number two, Paul pursued after holiness.
Namba 2, Paulo aliufukuzia utakatifu.
He didn't only have the knowledge of it, but he pursued after it.
Hakuwa tu na maarifa kuhusiana na utakatifu, lakini alifukuzia.
1 Thessalonians chapter 2 and verse 10.
Tunaangalia Thesalonike wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Paul speaking there said, he said, you know how justly and holily we have behaved ourselves among you that believe.
Anasoma hapo, anasema unajua namna gani tumekuwa tukienenda kwa utakatifu kati yenu nyie ambayo umeamini.
He was a man that pursued after holiness.
Alikuwa ni mtu ambaye alifukuzia utakatifu.
In 1 Timothy chapter 6 and verse 11, the Bible tells us here, speaking, Paul the apostle speaking by the Holy Ghost, he said, but O thou man of God, flee from these things.
Tunaangalia katika Timotheo wa kwanza 6:11, Biblia inatuambia hapo Mtume Paulo alikuwa akiongea hapo kwa Roho Mtakatifu. Anasema kwamba mwana mtu, kwamba kimbia vitu vifuatavyo.
Run away from these things. But what should the man of God do? He said, run after righteousness.
Mtu wa Mungu anabidi anasema kimbia vitu ambavyo sio vya haki.
Run after godliness. Run after faith.
Anasema kimbilia haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole.
Run after love. Run after patience and run after meekness. So he was a man that was practically in pursuit of holiness.
Kwa ni mtu ambaye alikuwa anafukuzia utakatifu.
In 2 Timothy chapter 2, beginning from verse 19 down to verse 22, we see again Paul the apostle speaking here by the Holy Ghost.
Tunaona katika Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 19 hadi 22. Unaona tena Mtume Paulo anaongea hapa kwa Roho Mtakatifu.
He said, nevertheless, the foundation of God stands sure.
Anasema msingi wa Mungu uko hakika, kwamba kila mtu alitajaye jina la Bwana achane na uovu.
It has this seal. Let every man that names the name of God depart from iniquity. In a great house there are many vessels.
Anasema katika nyumba ya Mungu kuna vyombo mbalimbali, kuna vya dhahabu na kuna vya mbao, vingine vya heshima na vingine visivyo na heshima.
He said, vessels of gold, silver, wood, and earth, some to honor, some to dishonor. He said, if a man will purge himself of these, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared to every good work.
Anasema lakini mtu akijitakasa atakuwa chombo cha heshima kilichotakaswa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa ajili ya kila kazi iliyo njema.
And verse 22, he then went on to say, he said, flee also youthful lust, but do what?
Mstari wa 22 akaendelea mbele kusema, lakini zikimbie tamaa za ujanani, lakini ufanye nini?
Follow after righteousness.
Ukafuate haki.
Run After righteousness.
Anasema fuata, kimbilia haki.
Flee from youthful lust, but run after righteousness.
Anasema zikimbie tamaa za ujanani, lakini ukafuate haki.
You see, when Paul was speaking in scriptures about pressing towards the mark, he was not just talking about attainment.
Anasema alivyokuwa akizungumzia kwenye maandiko kuhusiana na kukimbilia ile mede, alikuwa azungumzii tu kufanikiwa, alikuwa anazungumzia kati ya vitu kuhusiana na haki.
No. He was talking among other things about righteousness. How do we know?
Namna gani tunajua?
The Bible tells us in the book of Philippians 2, verse 13 and 14.
Biblia inatuambia katika Filipi 2:13, anasema waziwazi, anasema hapo
Look at it here. It said very closely. Look at it closely. He said there, for it is Philippians 3, sorry, verse 13 and 14.
Wafilipi 3:13, 14, anasoma hapo Paulo anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Paul speaking there said, he said, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting the things that are behind, reaching for the things that are before. I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Now, when Paul hit the mark, look at his testimony.
Sasa Paulo alivyoshika mede, angalia sasa Timotheo wa pili 7 na mstari wa 8.
2 Timothy chapter 4, verse 7 and verse 8. Look at this. He said, I have fought a good fight.
Angalia hapo, anasema nimepiga vita vizuri vya imani.
I have finished my course. I have kept the faith.
Anasema mwendo nimeumaliza.
Look at verse 8.
Anasema imani nimeilinda.
He said, henceforth there is laid up for me a crown of what?
Angalia mstari wa 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya nini?
Of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me in that day.
Ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
So he was pressing towards the mark for a particular crown among others.
Kwa hiyo yeye alikuwa anasonga mbele kwa ajili ya taji fulani kati ya mengine, taji ya haki.
The crown of righteousness. The crown of righteousness.
Taji ya haki.
Every one of us must desire that we will finish our race and secure the crown of righteousness.
Kila mmoja kati yetu lazima awe na hiyo haja kwamba tutamaliza mbio zetu na tutapata taji ya haki.
To secure a crown of righteousness, it means you must live a life of righteousness.
Kupata taji ya haki ina maana lazima uishi maisha ya haki, ukimbilie haki.
Running after righteousness. That's why the scripture tells us in Hebrews chapter 12 and verse 1.
Ndio maandiko yanavyotuambia katika Waebrania 12:1, anasema kwa kuwa tuna wingu kubwa la watu wanaotuzunguka, anasema tuweke pembeni kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale.
It says there, seeing therefore that we have such a great cloud of witnesses, he said, let us lay aside every weight and the sin that so easily besets us, and let us run with patience. So this race cannot be run with sin.
Kwa hiyo hii mbio haiwezi kakimbiwa huku umebeba dhambi.
Let us run with patience the race that has been set before us.
Anasema tukimbie kwa saburi mbio ambazo zimewekwa mbele yetu.
Let us run with patience.
Anasema tukimbie kwa saburi, tukiweka pembeni kila mizigo, tukiweka kila dhambi pembeni, alafu tuanze kukimbia.
Lay aside the weight, put aside the sin, and then begin to run. To run this race effectively, it takes sanctification.
Kukimbia hizi mbio kwa ufanisi lazima uwe na utakaso.
If there is a practical decision you must make on this mountain, it is a decision for sanctification.
Kama kuna uamuzi lazima ufanye katika huu mlima, ni maamuzi ya utakaso.
Now hear me and hear me very, very well.
Na nisikilize na unisikilize vizuri.
If the decision for sanctification is not made, destiny is headed towards destruction.
Kama maamuzi ya utakaso hayajafanywa, hiyo hatima itakuwa na uharibifu.
It is a vital decision.
Yenyewe ni maamuzi ya maana,
A vital decision that must be made.
maamuzi muhimu ambayo lazima yafanywe.
There's so many people come to,
Watu wengi
crossroads in the journey of life, and unfortunately, many of them end up making wrong and destructive decisions.
wanakuja katika njia panda za maisha, na walio wengi wanafanya maamuzi mabaya na ya kuharibu.
We must make a choice to run after righteousness.
Lazima tuchague kwamba tutakimbilia haki.
I met a young lady some time ago. She shared with me her story, very pathetic.
Nilikutana na binti mmoja akaniambia habari yake ambayo inaumiza sana.
She was in a relationship, and the relationship went off course.
Alikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yakaenda vibaya, yakaenda mrama.
Both of them, I mean, she was living a holy life and so forth.
Walikuwa wanaishi maisha matakatifu, ghafla yule kijana akamsaliti, akaenda kwenye mahusiano mengine, kwa hiyo moyo wake ukavunjika.
And the young man betrayed her and went into another relationship. So her heart was broken. At that point, she now made a disastrous decision.
Katika hiyo sehemu akafanya maamuzi ya kumharibu.
Instead of continuing on the pathway of holiness, she entered into the pathway of corruption.
Badala ya kuendelea katika njia ya utakatifu, akaingia sasa katika njia ya uharibifu.
Literally became a runs girl in school.
Sasa ndo akawa msichana wa ovyo huko shuleni,
Big men from everywhere coming and taking her from place to place.
akawa anachukuliwa na wanaume, anapelekwa huku na kule,
Messing her life up.
akayaribu maisha yake.
Hear this, if somebody broke your heart, it is good he broke it before he married you.
Sikiliza hivi, labda kama kuna mtu amekuvunja moyo, ni bora ameuvunja kabla hajakuoa.
He said the boy is very, very wicked. You better thank God.
Unasema huyu mvulana ni muovu muovu, mshukuru Mungu.
You better thank God that you saw the wickedness on time.
Mshukuru Mungu kwamba umeuona huo uovu kwa wakati.
You see, many individuals get to crossroads and make disastrous decisions.
Watu wengi wanaingia kwenye njia panda na wanafanya maamuzi mabaya,
Disastrous decisions.
maamuzi ya kuharibu.
That's why it's so important for us to be determined to run after righteousness.
Na ndio maana ni muhimu sana kwetu kuwa na mlengo wa kukimbilia haki.
Look at the testifier that we saw this morning.
Angalia mshuhudiaji ambaye tumemwona asubuhi ya leo aliyesimama kwenye madhabahu, namna gani Mungu alivyokuwa amemkomboa nayo madawa ya kulevya.
Stood on this altar and shared how God delivered him from crystal meth. I tell you something, if you study anything, crystal meth is disastrous.
Watu wanajua kwamba hayo madawa ni mabaya mno.
If you check the story, one decision led to that addiction.
Ukiangalia ile habari unaona tu maamuzi tu, amuzi moja likampelekea kwenye huo uharibifu, na akachukua uamuzi kuondoka kwenye huo uraibu.
And it took a decision to escape that addiction. God cannot help you if you don't decide.
Mungu hawezi kukusaidia kama hautaamua.
Is somebody getting me?
Je, kuna mtu ananipata?
God cannot help an indecisive man.
Mungu hawezi kukusaidia kama mtu hajaamua.
He can't help you if you don't decide.
Hawezi kukusaidia kama hujaamua.
There are decisions you must make
Maamuzi ambayo inabidi ufanye
in order to attain the sanctification that you desire.
ili kuweze kupata utakaso ule unaotaka ni maamuzi ya kimatendo.
Practical decisions. Shout hallelujah.
Paza haleluya.
So he pursued after holiness.
Kwa hiyo akaufukuzia utakatifu, akaukimbilia.
He ran after it. James chapter 4 and verse 4.
Tunaona katika Yakobo 4 na mstari wa 4
He said, do you not know that friendship with the world is enmity with God?
anasema je, amjui urafiki na dunia ni kuwa na uadui na Mungu, na yeye ambaye atakuwa rafiki wa ulimwengu, yeye ni adui wa Mungu.
And whosoever will be a friend of the world is an enemy of God. So there are practical decisions that must be made in order to sustain your testimony of sanctification.
Kwa hiyo kuna maamuzi ya kimatendo ambayo lazima yafanywe ili kudumisha hizo shuhuda zako za utakaso.
I pray for somebody hearing my voice today that the grace to begin to engage your right of decision in order to attain God's standard of sanctification, I pray that that grace be made available to you.
Ninamwombea mtu mmoja anayesikia sauti yangu leo kwamba neema ya kuanza kuhusisha hayo maamuzi yako sahihi ili kupata utakaso wa Mungu, hiyo neema ipatikane kwako.
If you believe it, say a loud amen.
Kama unaamini sema amina ya sauti.
I said if you believe it, say a loud amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
So he pursued after holiness.
Kwa hiyo katika kufukuzia utakatifu, namba 3, sehemu ya dhamiri njema katika kutembea kwetu na Mungu.
Number three, he brought to light the place of a good conscience in our walk with God. These are emphasis of the life of Paul.
Huo ni msisitizo wa maisha ya Paulo.
He brought to light the place of a good conscience.
Aliangazia namna ya dhamiri safi.
In the book of Hebrews chapter 13 and verse 18, the word of God makes clear to us, Hebrews 13 and verse 18.
Tunaangalia katika hiyo Waibrania, neno la Mungu linaweka waziwazi. Waibrania 13, 13, 18 anasema mtuombee, kwa sababu tunaamini kwamba tuna dhamiri njema katika kila eneo, ili tuishi maisha ya utakatifu katika dhamiri njema.
Hebrews 13 and verse 18. He said, pray for us, for we trust that we have a good conscience in all things, willing to live honestly, a good conscience. He made it clear that a good conscience is a vital necessity if we are going to avoid shipwreck of destiny.
Aliweka waziwazi kwamba dhamiri safi yenyewe ni kitu cha msingi kama tunataka tusiharibu hizo hatima.
In 1 Timothy chapter 1 and verse 19, Paul the apostle again speaking by the Holy Ghost said, holding faith and a good conscience, which some put away concerning faith and have made a shipwreck.
Timotheo wa kwanza na mstari wa 19, Mtume Paulo tena tunaona anakiongea kwa Roho Mtakatifu, anasema na tukiwa na dhamiri njema ambao wengine wameiweka mbali na wakaharibu
Please hear this.
hatima zao. Tafadhali sikia hii.
Our faith can only be upheld by good conscience.
Imani yetu inaweza tu ikashikiliwa na hiyo dhamiri njema.
1 Timothy chapter 3 and verse 9.
Tunaangalia Timotheo wa kwanza na mstari wa 9.
The Bible tells us there very clearly, it says that holding the mystery of the faith with a pure conscience.
Inatuambia hapo waziwazi, anasema tukishikilia hiyo siri ya imani tukiwa na dhamiri njema.
So it takes a good conscience to uphold the mystery of faith.
Kwa hiyo inahitajika kuwa na dhamiri njema ili kuishikilia hiyo siri ya imani.
Unfortunately, there are many people that have subjected themselves to hypocrisy.
Bahati mbaya kuna watu wengi ambao wamejitiisha katika unafiki.
Externally looking like something, but internally something else.
Wanaonekana nje wa maana, lakini ndani ni watu wengine kabisa.
Jesus speaking in the book of Luke chapter 12, verse 1 and 2.
Yesu anasema katika kitabu cha Luka 12:1-2, angalia kile anachosema.
Look at what he said here. He said, beware of the leaven of the Pharisees, which is hypocrisy.
Anasema mjihadhari na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
And in verse 2, he then went on to say, he said, for there is nothing that is covered that shall not be revealed, and there is nothing that is hid that shall not be known.
Na mstari wa pili anaendelea mbele anasema, lakini hakuna neno lililositilika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Let us beware of hypocrisy.
Anasema tujihadhari na unafiki.
Beware of hypocrisy.
Jihadhari na unafiki.
In Matthew chapter 23, verse 27 and 28, this is Jesus speaking again.
Tunaangalia katika Mathayo 23 mstari wa 28, unaona Yesu anaongea tena.
Look at what he said. He said, woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye are like whited sepulchres, which indeed appear beautiful outward, but within are full of dead men's bones and all uncleanliness.
Angalia nini Yesu anasema. Anasema ole wenu Mafarisayo wanafiki, maana mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa kwa nje, na yanaonekana kuwa mazuri nje, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
And verse 28, he said, even so, outwardly you appear righteous unto men, but you are full of hypocrisy and iniquity.
Na mstari wa 28, vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
There are so many people that carry their life full of pretenses.
Kuna watu wengi ambao wanaujifanyisha fanyisha.
A particular young man, I remember, every time we gather for prayer, his prayer is the loudest.
Kuna kijana mmoja nakumbuka, kila kitu tunapokuwa tukikusanyika pale, maombi yake yanakuwa ya sauti kubwa.
He prays with fervency.
Anaomba kwa juhudi zote, wala akosi mkutano wowote.
Never Any meeting. One day he came to meet me and said, "Pastor, I have some gift items for you."
Siku moja akaja akasema, mchungaji, nimekuletea zawadi, na akanipatia, lakini roho yangu haikukubaliana naye.
And he gave them to me. My spirit did not agree with it. I said, "No, hold it. Come and meet me in the office."
Akasema hapana. Nikamwambia njoo tukutane ofisini.
He came to the office. I said, "My friend, what do you do?"
Akaja ofisini, nikamwambia rafiki yangu unafanya nini kuishi?
He began to stammer and began to concoct.
Akaanza kujiumauma.
I said, "My friend, talk to me. Tell me exactly what you do."
Nikamwambia rafiki yangu niambie nini unafanya hasa.
I discovered he was a Yahoo boy.
Nikagundua kwamba alikuwa ni tapeli.
His prayer was hotter than anybody else.
Maombi yake yalikuwa ni ya sauti kubwa kuliko yoyote, lakini bado uko ndani.
But yet, internally, you see, that's what he said.
Ndio hicho anachokisema kwamba unafiki ni kama vile kaburi.
He said the hypocrisy is like a grave. When you go to a grave, the outside of the grave is beautiful.
Ukiona kwenye makaburi huko nje ni panakuwa pazuri, kaburi kwa nje.
Many times they use marbles.
Mara nyingi wanaweka na hizo na marbles.
Many times they can build all manner of beautiful things, but inside it are rotten bones.
Wanaweza wakaweka kila namna ya mambo ya nakshi, lakini ndani yake kuna mifupa iliyooza.
He said that is what hypocrisy is like.
Anasema ndivyo unafiki ulivyo.
Outwardly, many people look righteous.
Huku nje watu wanaonekana wenye haki, lakini ndani wengi wameharibiwa.
Inwardly, many are corrupt. Is somebody getting what God is saying?
Je, kuna mtu anapata Mungu anachokisema?
Is it not in our day and age that two people will come out of church bus, give themselves space because they are not married, but they came from the same house?
Je, ipo katika zama zetu kwamba watu watatoka nje kanisani, kwenye gari la kanisa, wakajitoa kwamba wanajifanya kama vile hawajaoana, kila wametoka chumba kimoja, huyu anafanya hivi, huyu mwingine yuko nyuma, kwamba mtu yote asijue kile kinachoendelea.
One is running in front, the other one is walking behind slowly, so that nobody will know what has happened. And they say, "Oh, bless you, bless you, brother, bless you, sister, bless you, brother."
Alafu anasema barikiwa, barikiwa dada, barikiwa kaka.
Coming from the same house, rising from the bed of immorality to enter the sanctuary.
Wametoka nyumba moja, wametoka kwenye kitanda kimoja cha uzinzi, alafu wanapanda sehemu ambapo iko patakatifu.
That's the world that we are living in today.
Huo ndio ulimwengu ambao tunaishi leo.
A Christian went to club Saturday night to dance for the devil and enter into church to praise God Sunday morning.
Mkristo anaenda klabu usiku, anamchezea shetani, afu asubuhi anaingia kanisani anacheza.
That is hypocrisy.
Huo ni unafiki.
That is hypocrisy.
Huo ni unafiki.
That's the reality of the world that we live in today.
Huo ndio uhalisia wa ulimwengu ambao tunaishi leo.
One of us went somewhere some time ago and he was passing by the roadside and he just saw certain young men, church boys,
Mmoja, kuna mtu mmoja alienda sehemu fulani na alikuwa anapita pembeni ya barabara na akaona kijana fulani, ni kijana wa kanisani,
seated in the beer parlor.
amekaa kwenye kaeneo fulani,
They wanted to put the bottle under the table, but it was late.
amekaa kwenye baa, akataka kuficha ile chupa yake ya bia, akawa amechelewa
Because he saw them before they saw him.
kwa sababu alimuona kabla hajawaona,
And he made sure they knew he saw them.
na akahakikisha kwamba wajue kwamba wakumuona.
So he greeted them.
Kwa hiyo akawasalimia.
Hypocrisy.
Unafiki.
Why are you pretending before men,
Kwa nini unajifanyisha mbele ya watu
knowing that your secrets, God sees it?
ukijua kwamba hizo siri zako Mungu anaziona?
Your secrets, God sees it.
Siri zako Mungu anaziona.
You see, we live in a world today that is full of hypocrisy.
Tunaishi katika ulimwengu leo ambao umejawa unafiki.
So Paul said, look, there is a place of conscience.
Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kuna sehemu ya dhamiri.
Your conscience is the internal policeman that tells you this thing is wrong.
Dhamiri yako ndio polisi wako wa ndani, anakuambia hiki kitu ni kibaya,
This thing is wrong.
kwamba hiki kitu ni kibaya, kiko sahihi,
They ask you a question, you vomit a lie.
kwamba pale unaposema uongo, hiki kitu si sahihi.
This thing is wrong. But there are many today whose conscience have been seared with hot iron.
Lakini kuna wengi ambapo tayari dhamiri zimekufa, tayari umakini umeondoka,
They have lost sensitivity. There is no sensitivity to their conscience anymore.
hakuna tena umakini kwenye hizo dhamiri zao tena.
But I pray for somebody hearing my voice this morning.
Lakini namwombea mtu anayesikia sauti yangu asubuhi ya leo, kila kitu ambacho kimezimisha dhamiri zako leo, ninaamuru hiyo dhamiri yako iamke.
Everything that may have seared your conscience today, I declare your conscience reawakened. If you believe it, say louder, amen.
Kama unaamini sema amina ya sauti.
You see, in 1 Timothy chapter 4, verse 2, look at this very closely.
Timotheo wa kwanza 4:2, angalia hiyo kwa haraka.
The Bible tells us here, it says, speaking lies in hypocrisy.
Anasema wakiongea uongo kwa unafiki.
Why? Because they have had their conscience seared with hot iron.
Kwa nini? Kwa sababu dhamiri zao zimekufa.
You see, every time you see hypocrisy, it's a conscience problem.
Ukiona unafiki ujue kuna shida kwenye dhamiri.
When you see hypocrisy, it is what?
Ukiona unafiki unajua ni nini?
It's a conscience problem.
Ni shida kwenye dhamiri.
It's a conscience problem.
Ni shida ya dhamiri.
Where you become more concerned about external validation than divine validation.
Unapokuwa unamakinika sana na kuthibitika nje kuliko ndani.
Where you are more concerned about how men see you than how God sees you.
Unapomakinika sana namna gani watu wanakuona zaidi ya Mungu anakuonaje.
That is a conscience problem. He said they are speaking lies in hypocrisy because their conscience has been seared with hot iron.
Hiyo ni shida ya dhamiri. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
And God's word teaches us this in Hebrews chapter 10 and verse 22.
Na neno la Mungu linatufundisha hili katika Waebrania 10 na mstari wa 22.
He said, let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled or cleansed from an evil conscience.
Anasema na tusogee na moyo safi kwa utimilifu wa imani, ali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya.
So drawing near to God requires clearing evil from our conscience.
Kwa hiyo kukaribia Mungu inahitajika utoe ubaya kwenye dhamiri yako.
Drawing near to God requires clearing evil from our conscience.
Ili kukaa karibu na Mungu inahitajika utoe ubaya katika dhamiri zetu.
I want to pray that for everyone hearing my voice, that these words that you are hearing this morning will come as the sprinkling of spiritual water that will cleanse and clear your conscience from evil.
Nataka kuomba kwa kila mmoja wetu ambaye anasikia sauti yangu. Haya maneno unayosikia asubuhi ya leo yatakuja kama maji yanayonyunyiza ambayo yatasafisha hiyo dhamiri yako mbali na mabaya.
If you believe it, say louder, amen.
Na kama unaamini sema amina ya sauti.
I said, if you believe it, say louder, amen.
Kama unaamini sema amina ya sauti.
If you believe it, say a louder amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
So let us awaken ourselves and begin to examine ourselves.
Kwa hiyo tujiamshe wenyewe na tuanze kujichunguza wenyewe.
2 Corinthians 13 and verse 5, he said, let us examine ourselves to see whether we are in the faith.
Wakorinto wa pili 13 anasema tujitazame wenyewe tuangalie kama tuko bado kwenye imani.
Or know ye not your own selves, except ye be reprobate?
Anasema hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu.
Our identity in Christ must be reflected by our lifestyle in the world.
Iko utambulisho wetu wa Yesu lazima uonekane kwenye matendo.
So Paul began to speak about the place of our conscience, ensuring that our conscience is in place in order to be able to fulfill, to have a fulfilled walk with God.
Kwa hiyo anaanza kuelezea sehemu ya dhamiri zetu kwamba atuhakikishe dhamiri zetu ziko vizuri ili tuweze kutimiliza, ili tuweze kuwa na hiyo safari iliyotimilika na Mungu, sehemu ya dhamiri.
The place of conscience. Number 4, speaking of Paul the Apostle, he operated a life of integrity.
Namba 4. Tunazungumzia Mtume Paulo. Alizungumzia maisha ya uadilifu, ya uadilifu.
Integrity. Integrity.
Uadilifu.
2 Corinthians chapter 1 and verse 12.
Tunaona Wakorinto wa pili 1 na mstari wa 12.
Look at what the word of God tells us.
Angalia neno la Mungu hapo linachotuambia.
It says, our rejoicing is this, the testimony of our conscience, that in simplicity and godly sincerity and not with fleshly wisdom, by the grace of God, we have had our conversation in the world and more abundantly towards you.
Anasema kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu, ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya kimwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi.
So Paul speaking here began to talk about how that the conscience is testifying in the actions that have been taken, the actions of integrity that have been taken.
Kwa hiyo Mtume Paulo anaongea hapa, anazungumzia namna gani dhamiri inashuhudiwa kwa yale matendo yanayoonekana, yale matendo ya kiuadilifu ambayo yanafanywa kazi.
In chapter 4 of 2 Corinthians, we see Paul again speaking, verse 1 and verse 2.
Tunaangalia katika mstari wa 4 katika Wakorinto pia anasema mstari wa kwanza na wa pili.
Look at this closely. He said that therefore, seeing that we have this ministry, we have received mercy and we faint not.
Angalia hii kwa karibu. Anasema hivyo basi tuna hiyo huduma, tumepokea neema na hatushindwe.
Verse 2. He said, but having renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness or handling the word of God deceitfully, but by manifestation of truth.
Na mstari wa pili, lakini kwangu mimi anasema hapo tena tunahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu katika udhihirisho wa kweli,
Present, that is, we are manifesting truth.
kwamba sisi tunaidhihirisha kweli.
That's integrity.
Huo ndio uadilifu,
Manifestation of truth.
udhihirisho wa kweli,
That's integrity.
huo ni uadilifu.
So Paul was a man that operated in integrity.
Kwa Mtume Paulo, yeye alikuwa ni mtu ambaye alitembea katika uadilifu.
He understood that the integrity of the upright will preserve them.
Alielewa kwamba uadilifu wa mtu mwenye haki utamuhifadhi.
Psalm chapter 25 and verse 21.
Tunaangalia katika Zaburi 25 na mstari wa 21.
The word of God speaking to us there makes it very clear.
Neno la Mungu linatuambia hapo, inaweka waziwazi.
It says that let integrity and uprightness preserve me.
Anasema ukamilifu na unyofu zinihifadhi.
It is our preservation.
Ndio uhifadhi wetu.
It's our preservation.
Ndio uhifadhi wetu.
He recognized that integrity can be a moral compass that shows us what to do and what not to do.
Anagundua kwamba ukamilifu unaweza kumzunguka mtu na kuonyesha nini cha kufanya na ni kitu gani cha kutokufanya.
In Proverbs chapter 11 and verse 3, he said the integrity of the upright or the just shall guide them.
Tunaona katika Mithali 11 anasema mwadilifu wa mwenye haki, anasema vitawaongoza.
So he guides our steps.
Kwa hiyo yeye anaongoza hatua zetu.
We saw in the life of Paul a man that practicalized integrity.
Tumeona katika mtu Paulo kwamba ilionekana alionyesha uadilifu kimatendo.
The question is this: what is your testimony?
Kwa swali ni, ushuhuda wako wewe ni upi?
What is your testimony among those who know you?
Ushuhuda wako wewe ni upi? Wale wanaokujua.
What is your testimony?
Ushuhuda wako ni upi?
Do you have a testimony of integrity?
Je, una ushuhuda wa uadilifu?
What is your testimony?
Ushuhuda wako wewe ni upi?
So we live in a world today where people cannot be trusted.
Tunaishi katika ulimwengu leo ambao watu hawawezi kuaminika.
God's servant has always shared, he said in the early days of the faith, anytime there is somebody to be in charge of money in any group, particularly on campuses, they look for a Christian.
Mtumishi wa Mungu daima huwa anasema kila siku katika imani, kila wakati kuna mtu akitakiwa kuwekewa juu ya fedha katika kundi lolote, sana sana wanamwangalia Mkristo, sana sana kwenye mavyuo.
They are not even bothered whether the person has any finance background, because they know that if they give it to the Christian, it will be safe.
Wala hawaangalii kama huyu mtu ana uelewa wa fedha, kwa sababu wanajua wakimpa Mkristo itakuwa ni salama, wala haitapotea.
It will not be missing. Now, for many of us today, you came here maybe with certain people from your church, your best friend, the people who are close to you.
Kwa wengi wetu leo unaweka watu ambao wako karibu na wewe, unawaangalia unasema huyu mtu namwamini, namwamini.
You look at them, you say, I trust this person, I trust that person. Can you give them your ATM card with a PIN to help you go and collect money from the ATM?
Je, unaweza ukampa kadi yako ya ATM ukamwambia nenda kachukue hela kwenye mashine ya kutolea hela?
You say, Pastor, it's not to that level.
Unasema mchungaji yuko kwenye hicho kiwango.
Now, why is that so?
Sasa kwa nini iko hivyo?
Because we are living in a day where integrity is scarce.
Kwa sababu tunaishi katika siku ambazo uadilifu ni mdogo.
We are living in a day where integrity is scarce.
Tunaishi katika siku ambapo uadilifu ni kitu adimu.
We are living in a time where integrity is scarce.
Tunaishi katika nyakati ambapo uadilifu ni kitu adimu.
Paul was able to say,
Mtume Paulo alikuwa anaweza kusema kwamba sijachukua fedha ya mtu wala dhahabu ya mtu na wala sijachukua chochote cha mtu.
I've coveted no man's silver, no man's gold, and no man's raiment. What is your testimony?
Wewe ushuhuda wako ni upi?
Do you have a testimony of integrity?
Je, unao ushuhuda wa uadilifu?
These are vital truths that must be caught.
Hizi ni kweli za msingi za maana ambazo lazima tuzishike.
Vital truths.
Hizi ni kweli za msingi.
Many people today, for example, complain about the things that they see in society.
Watu wengi leo wanalalamika vitu ambavyo wanaviona katika jamii.
They say, oh, what is the...
Wanasema, hey, kitu gani?
For those who are in Nigeria, if you ask the average Nigerian, what is the major problem of Nigeria?
Wale ambao wako Nigeria, ukiwauliza kila Mnigeria, nini shida ya Nigeria?
What would they say?
Shida ni kitu gani?
Talk to me. What would they say?
Watasema ni kitu gani ni shida?
Say it louder.
Sema kwa sauti, watasema nini?
What would they say? Okay, let me ask you, what do you say?
Nikuulize wewe unasema nini?
You see, the truth is this. Now listen.
Ukweli ni hii. Sasa nisikilize.
The average Nigerian will tell you that the problem of Nigeria is corruption.
Kila Mnigeria atasema shida ya Nigeria ni rushwa.
And when they mean corruption, they mean stealing.
Na wakisema rushwa wanamaanisha kuiba.
True?
Si ni kweli?
But ask that person that if today you are appointed, what will become of your life?
Lakini muulize huyo mtu, kama leo ukipewa teuzi, nini maisha yako yatakuwa?
Now, listen to me, listen to me.
Nisikilize, nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
That is where the problem starts from.
Hapo sasa ndo shida inapoanzia.
That is where the problem starts from.
Hapo ndipo shida inapoanza.
Is that a person, many people don't mind carrying big Bible, don't mind, but the issue is that leave them with money, there will be problem.
Watu hawajali kubeba Biblia kubwa, lakini swala ni kuachie fedha. Shida inaanza hapo.
And the crux of that is a lack of integrity.
Na shida hapo ni kwa sababu hakuna uadilifu.
I've shared this testimony before.
Nilishawapa ushuhuda kabla miaka kadhaa, nilikuwa natakiwa niende na kufanya muamala fulani kwa niaba ya huduma.
Years ago, I was to go and carry out a transaction on behalf of the commission. I was in the US at the time.
Nilikuwa Marekani kipindi hiko, nilikuwa ninaishi nchi na nataka nitoke huko nije huko, na Mungu akaniambia chukua hela yote ulionayo.
I was leaving the country, coming back to Nigeria, and the Lord told me, take all the money you have had. I lived there for 7 years. He said, take all the money you have and sow it as seed.
Niliishi kwa miaka 7, akaniambia chukua yote hiyo hela ulionayo, ipande kama mbegu, utarudi bila chochote.
You are not coming back with anything. So I sold everything. I sold my car, even my car, I sold it.
Kwa hiyo nikapanda kila kitu mpaka gari yangu.
And given the money, I was to go to the bank.
Nikabidi sasa niende benki, na wala sikuwa hata na fedha kutoka hapo nilipokuwa naishi kwenda huko benki.
I didn't even have money for transport from my apartment to the bank. Now, inside my account, because they are sending the money to me to pay for something.
Sasa ndani ya akaunti yangu tayari wamenitumia hela ya kulipia jambo.
Inside, in fact, it was buses. We were buying buses.
Ilikuwa tunanunua mabasi.
This is 2006.
Hiyo ni 2006.
Inside my account was money to buy buses.
Ndani ya akaunti yangu kulikuwa kuna hela ya kununua mabasi, lakini siwezi kushika hata $1 kwa ajili ya usafiri kwenda kwenye benki ili kufanya hayo malipo.
But I would not touch $1 for transport to go to the bank to make the payment.
I trekked that day from my apartment to the bank.
Kwa nikatembea hiyo siku kutoka pale napoishi hadi benki.
Made the transaction from the bank and trekked back home.
Nikafanya miamala hapo benki afu nikarudi kwa kutembea kwa miguu.
You know, if you are talking about money to buy, not bus, buses. It's not small.
Unajua ni hela ya kununua mabasi, sio basi.
But yet integrity will not let me take one dime and say I'm going to use it for transport.
Lakini hapo uadilifu hauwezi ukanifanya nichukue hata hela kidogo kwamba nitumie kwa ajili ya usafiri.
I came out from the bank that time, my wife and I were in courtship.
Nikatoka kwenye benki, nikatoka hapo afu nikasema sitakuwa masikini kwa sababu nimefanya kitu leo ambacho kimethibitisha kwamba Mungu anaweza kuniamini.
I told her, I said, we can never be poor. I said, because I've done something today that proves that God can trust me. To the glory of God,
Kwa utukufu wa Mungu
I have been a worker in this ministry from 2006 till date.
nimekuwa mtendakazi kwenye hii huduma kuanzia 2006 mpaka hapa nimekuwa mchungaji wa muda wote.
I've been full-time ministry as a pastor from 2007 till date. That's 20 years as a worker, 19 years as a pastor.
Itakuwa miaka 20 hapa kama mtendakazi, kama mchungaji.
Now listen to me.
Sasa nisikilize kwa umakini.
Listen to me carefully. From that time till now, there is nothing that has been taken by this hand that does not belong to me.
Tokea ule muda mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimechukuliwa na huu mkono ambacho sio cha kwangu, hata hela kiasi kidogo,
Not one dime. Not one dime.
hata senti,
Not one side deal anywhere.
hata dili lolote la kufanya la pembeni.
The question is, what is your testimony?
Swali langu ni we, ushuhuda wako ni upi?
Not one side deal, not one dime.
Hata dili lolote la pembeni, hata shilingi yoyote.
I can openly say it anywhere.
Naweza nikasema waziwazi kokote kwamba nimechukua ng'ombe wa nani, nani nimemtapeli,
Whose ox have I taken? Who have I defrauded? From who have I collected something?
nani nimetoa kwake, nimechukua kitu kwake.
Let us wake up to a life of integrity.
Sasa tuamke kwenye haya maisha ya uadilifu.
Let us wake up to a life of integrity. You are too big to collect bribe.
Tuamke kwenye maisha ya uadilifu. Wewe ni mkubwa sana kiasi kwamba huwezi kupokea rushwa.
They are giving you things and asking you to push paper, and you are too big for that.
Wanakupa vitu alafu wanakuambia ufanye mambo fulani. Wewe ni mkubwa sana kwenye hayo mambo.
You are too big to be making side deals.
Wewe ni mkubwa sana kiasi kwamba hutaki kufanya madili ya pembeni, kufanya hayo mikataba ya ajabu ili kuchukua kipande lako.
They come to you, you are loading contracts in order to collect your own portion. Where is your Christianity?
Wewe Ukristo wako uko wapi?
Where is your integrity?
Uadilifu wako uko wapi?
Paul said we are not handling the word of God deceitfully.
Mtume Paulo anasema sisi hatuchukui neno la Mungu kwa uongo, tunadhihirisha kweli kokote tulipo.
We are manifesting truth wherever we are found. I see that same grace coming upon our lives.
Naona hiyo neema ikijilia maisha yetu
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Number 5, Paul knew that without holiness, no man will see God.
Namba 5, Mtume Paulo alijua kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu.
Hebrews chapter 12 and verse 14.
Waebrania 12 na mstari wa 14.
He said, without holiness, no man shall see God.
Anasema pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu.
Paul was simply reiterating what Jesus has said.
Ye alikuwa anarudia kile ambacho Yesu alichosema.
Jesus said in Matthew 5:8, he said, blessed are the pure in heart.
Alisema katika Mathayo 5, anasema heri wale ambao wasafi katika moyo ndio watakaomuona Mungu.
He said, for they are the ones that will see God. They are the ones that will see God.
Ndio wale ambao watamuona Mungu. Mathayo 5:8.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
And therefore those who interact and relate with him must be holy.
Hivyo na wanaochangamana naye, wanaohusiana naye lazima wawe watakatifu.
1 Peter chapter 1 verse 15 and 16.
Petro wa kwanza 1:15, 16.
We see Peter make mention of that.
Tunaona anasema hivyo Petro.
Number 6, Paul taught about godly behavior.
Na namba 6, Mtume Paulo alifundisha kuhusiana na tabia za kiungu za utauwa.
You see, one thing about sanctification is that it is demonstrated in our conduct.
Kitu kimoja kuhusiana na utakaso, yenyewe inadhihirika kwenye matendo yetu, kwenye matendo yetu, tabia zetu, katika namna ya kuenenda, katika namna
Our conduct, behavior. Our ability to behave in a manner that is becoming of godliness, that represents godliness.
ambapo inaonyesha huo utauwa, ambapo inaonyesha huo utauwa.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
I say shout hallelujah.
Nasema paza haleluya.
1 Timothy chapter 3 verse 15, Paul the apostle speaking there said, he said that,
Timotheo wa kwanza 3:15, Mtume Paulo anasema hapo, anasema unajua,
if I tarry long, he said that you may know how you ought to behave yourself in the house of God.
lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
So there is behavior. There is behavior that demonstrates godliness.
Kwa hiyo kuna tabia ambayo inaonyesha utauwa.
You know, for example, there is dressing that demonstrates godliness.
Kwa mfano kuna kuvaa kunaonyesha utauwa, si ndivyo?
True of us. There is dressing that demonstrates ungodliness.
Na kuna namna kuvaa ambayo inaonyesha kutokuwa na utauwa.
Like I tell people all the time, how do you know a prostitute?
Kama ninavyowaambia watu, unamjuaje kahaba?
There's no ID card.
Wala hahitaji kitambulisho.
Have you seen a prostitute with an ID card saying prostitution 101?
Ushawahi kumuona kahaba labda yeye ana kitambulisho anasema yeye ni kahaba namba 1 2 3?
No, how do you know a prostitute? By dressing.
Unamjuaje kahaba? Kwa namna anavyovaa.
The way they dress just tell you this is prostitute, they open for business.
Namna anavyovaa inaonyesha kwamba huyu ni kahaba, yuko kwa ajili ya biashara.
So those who see them begin to transact with them.
Kwa hiyo wale wanaowaona wanaanza kufanya miamala nao.
You see, don't let people see you in a way that is not becoming of God.
Usifanye watu wakuone katika namna ambayo haitakiwi kimungu.
Conduct Yourself in a godly manner.
Jibebe katika namna ya utauwa.
And this is so important because today, the day and age we live in today, so many people are just living life anyhow.
Na ni muhimu sana kwa sababu leo katika ulimwengu tunaishi, watu wanaishi tu kivyovyote.
There is a way you carry yourself as a young man, people will mistake you for who you are not.
Kuna namna unajibeba kama kijana, watu watakuona vile ndivyo sivyo.
Is somebody getting what God is saying?
Je, mtu anapata kile Mungu anasema?
So conduct yourself, carry yourself, position yourself, present yourself
Kwa jibebe, jiweke, jionyeshe
as one who is godly.
kama vile ambavyo wewe ni mtauwa.
Shout hallelujah.
Paza haleluya.
It means that godliness pervades every aspect of our lives.
Inamaanisha kwamba utauwa yenyewe inafunika kila eneo la maisha yetu.
And we must be absolutely cautious to maintain a lifestyle that demonstrates the authenticity of our sanctification.
Na kwa hiyo lazima tuwe na dhamira nayo kabisa ili kudumisha mtindo wa maisha ambao unaonyesha udhati wa utakaso wetu.
If we look at the life of Paul, we can see that from his teaching to his practice, sanctification was central.
Tukiangalia maisha ya Paulo, tunaweza tukaona kwenye mafundisho yake mpaka katika kutenda kwake kazi, utakaso ulikuwa ndio muhimili.
No wonder at the end of his journey, he could have a testimony of sanctification.
Ndio maana sio ajabu katika mwisho wa safari yake aliweza kuwa na shuhuda wa utakaso.
Paul said it this way.
Mtume Paulo akasema katika namna hii, akasema ninajizoeza
He said, herein do I exercise myself to be void of offense towards God and man.
kuachana na makwazo mbele ya wanadamu na mbele ya watu.
I have not sinned against God or man.
Anasema sijatenda dhambi kinyume na Mungu wala mwanadamu.
That was the testimony of Paul.
Huo ndio ulikuwa ushuhuda wa Paulo.
The question is, what will be your testimony?
Swali ni nini utakuwa ushuhuda wako?
What will be your testimony?
Nini utakuwa ushuhuda wako?
And I believe that what God has brought us here to AYAC to do is to reorganize us, recalibrate us, so that we can have a testimony among other things of godliness and of sanctification.
Na naamini kwamba kile ambacho Mungu alichotuletea hapa AYAC 2026 ni kujipanga upya na kutuweka kwa upya ili tuweze kuwa na shuhuda kati ya mambo mengine ya utauwa na ya utakaso.
And I want to pray that for each one of us, that will become our experience.
Na nataka niombe kwamba kwa kila mmoja wetu huo ndio utakuwa uzoefu wetu.
People should see you and know this one belongs to God.
Watu lazima wakuone wewe na wajue kwamba huyu ni wa Mungu.
Is somebody getting it?
Je, kuna mtu ananielewa?
They should see you. You shouldn't be in an office and people want to do evil things and they come and discuss it with you.
Lazima wakuone. Usiwe mtu uko ofisini watu wanataka kufanya mambo ya ajabu ndio wanakuja kujadiliana na wewe.
When they see you, they should be avoiding you.
Lazima wewe wanakukimbia.
You know, there are people that when you want to do bad things, you avoid them.
Kuna watu ukitaka kufanya vitu vibaya unajiepusha nao, kwa sababu unajua wakijua itakuwa ni shughuli.
Because you know that if they know, there will be issue. True of us. Whether it is in school, whether it's at work, they will not stand for it.
Kweli au sio kweli, iwe ni shule, iwe ni kazini, kwamba hawatakubaliana na iko kitu.
I pray that that will become your own experience.
Ninaomba hiyo ndio uwe uzoefu wako.
If you believe it, say loud amen.
Na kama unaamini sema amina sauti.
Lift your hand to heaven, give thanks to God for his word we received this morning.
Nyanyua mikono yako kwa mbinguni, mshukuru Bwana kwa neno lake tulilopokea asubuhi ya leo.
Father, thank you for your word.
Baba, asante kwa neno lako, lihimidiwe jina lako takatifu.
Blessed be your holy name. You are worthy of all the praise.
Unastahili sifa zote, unastahili utukufu wote, unastahili heshima zote na unastahili adhama zote.
You are worthy of all the glory. You are worthy of all the honor. And you are worthy of all the adoration. Thank you, mighty, mighty God.
Asante Mungu, Mungu, Mungu mkuu, katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
In Jesus' precious name, we have prayed. Now, before we go further this morning, I begin to conclude in this service.
Na kabla tujaendelea mbele asubuhi ya leo, nataka nitimike kwenye ibada.
You are here, whether in Canaan land or anywhere across the globe, connected to this service.
Uko hapa iwe Canaan au sehemu yoyote ulimwenguni kote umejiungamanisha na ibada, unasema mchungaji, nataka niokoke.
You say, Pastor, I want to be born again. I don't want to fake it again. I don't want my life to be filled with hypocrisy anymore.
Sitaki kujifanyisha tena. Sitaki tena maisha yangu yajawe unafiki.
I want to be right with God.
Ninataka niwe sahihi vizuri na Mungu.
I want to be right with God.
Nataka niwe vyema na Mungu.
I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri na Mungu.
Wherever you are, I want every head to be bowed, every eye closed.
Kokote uliko, nataka uinamishe kichwa chako kama uko kwenye hiyo hali.
Wherever you are, if you are in that condition, quickly stand on your feet. I want to pray with you right now. All over this place, I want to be right with God.
Nataka niombe na wewe, simama hapa kote. Nataka niwe vizuri na Mungu.
I want to be right with God. I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri, nitengeneze na Mungu.
I want to be right with God. Are you clapping for Jesus?
Nataka niwe vyema na Mungu. Je, unampigia Yesu makofi?
I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri na Mungu.
Quickly on your feet, all over this place.
Kwa haraka, kwa miguu yako kote mahali hapa.
No hypocrisy.
Hakuna unafiki, hakuna kujifanyisha.
No pretenses. I don't want to look pure outside and I'm unclean inside.
Sitaki kuonekana mtakatifu nje alafu ndani mchafu.
I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri na Mungu.
Quickly stand on your feet right now. All over this place, everyone in that condition, I want to be right with God.
Simama kwa miguu yako kote mahali hapa, kila mmoja katika hiyo hali.
I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri na Mungu. Nataka niwe vizuri na Mungu.
I want to be right with God.
Nataka niwe vizuri na Mungu. Kuna mtu mwingine anataka kutoa maisha yake tena kwa Mungu. Ulikuwa na mahusiano na Yesu, lakini labda kwa kani za maisha au magumu au changamoto zozote umejikuta huko nje na Yesu, unataka kuanza tena upya. Kwa haraka simama kwa miguu yako kokote mahali hapa. Unataka kutoa maisha yako tena kwa Yesu, kwa haraka simama. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nafikiri mtu angepiga makofi. Asante Yesu. Kote uko kote ni kwa ambao mko hapa, Sogeni madhabahuni.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. It's not too late to join the others.
Asante Yesu.
Multitudes are standing.
Haujachelewa kujiungamanisha na wengine, usiachwe nyuma.
Don't be left behind. Get it right with God now. Get it right with God now.
Ukae vizuri, ukae vizuri na Mungu sasa.
Get it right with God now. Thank you, Jesus.
Ukae vizuri na Mungu sasa. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now, if you have done that, responding to the first or second call, just lift up your right hand before the Lord and pray this prayer after me from the depth of your heart.
Nyanyua mikono yako mbele za Bwana kama umefanya hivyo, naomba hilo ombi ukinifuatisha kutoka kwenye kilindi cha moyo wako.
Say after me loud and clear. Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu.
Say louder, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakujia leo kama mwenye dhambi, siwezi kujisaidia, lakini najua ulinifia na siku ya tatu ulifufuka ili kuniokoa.
I come to you today as a sinner. I cannot help myself. But I know you died for me. On the third day you rose again just to save me. Jesus, come into my life.
Yesu, njoo kwenye maisha yangu na utamalaki, nitawale kuanzia leo kwenda mbele.
Take control of me from this day forward. I will follow you.
Nitakufuata wala sitarudi nyuma, nitakutumikia wala sitarudi nyuma.
No turning back. I will serve you. No turning back. Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen na amina.
In Jesus' name, amen and amen. Keep your hand lifted as I pray.
Endelea kunyanyua mkono wako Baba.
Father, thank you for these precious people.
Asante kwa ajili ya watu wa thamani wamekukiri kama Bwana, wapatie neema ya kuendelea kukufuata siku zote za maisha yao na wala wasirejee nyuma.
They have confessed Jesus as Lord. Now give them grace to keep following you all the days of their lives and never ever turn back. Thank you for doing it, Lord. In Jesus' precious name we have prayed.
Asante kwa kufanya hivyo Bwana, katika jina la thamani la Yesu tumeomba.
You believe, say loud, amen.
Unaamini, sema amina ya sauti.
It is done.
Imefanyika.
Please fill out the card that's been given to you right now.
Tafadhali jaza hizo kadi ambazo utapatiwa, hakikisha unaziwasilisha kwa watu, wala usiondoke na hiyo kadi.
Make sure you submit it to one of the officials. Don't take the card with you. Make sure an official gets that card from you and you'll be given further direction in due course.
Hakikisha unawapatia wahudumu na utapewa maelekezo zaidi.
Be blessed in the name of Jesus Christ.
Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Shall we all rise on our feet, everybody, this morning?
Wote tusimame kwa miguu yetu asubuhi ya leo.
Thank you, Jesus. Lift your hand, everybody, everywhere, and receive these blessings.
Asante Yesu. Nyanyua mikono yako kila mtu, kila mahali, na upokee hizi baraka katika jina la Yesu.
Now, in the name of Jesus, I declare you blessed.
Ninakutamkia umebarikiwa.
As you take a new position in integrity, I see destiny opening for you in a new dimension.
Unapochukua mkao mwingine katika uadilifu, ninaona hatima ikikufungukia katika viwango vingine.
As you go from this mountain, I declare that doors of favor begin to open on your behalf.
Unavyotoka katika umlima, ninatamka kwamba milango ya vibali ianze kukufungukia.
God's word declares, he said, thou will bless the righteous, and with favor you will surround him as with a shield.
Yale yaliyotamkwa, anasema atambariki mwenye haki na kwa kibali utamzingira kama ngao.
Because you are taking a decision for righteousness, even from this mountain, God's favor will begin to locate you.
Kwa sababu umechukua maamuzi kwa ajili ya haki kutokea kwenye huo mlima, kibali cha Mungu kitakupata.
Favor in business will locate you.
Kibali kwenye biashara kitakujia.
Favor in career will locate you.
Kibali kwenye taaluma kitakujia.
Marital favor will locate you.
Kibali cha kindoa kitakujia.
Favor for provision will locate you.
Kibali cha ugavi kitakujia.
Favor that opens doors will locate you.
Kibali chenye milango iliyo wazi kitakujia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This day marks a turning point in your life.
Siku ya leo ni alama ya mgeuko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, your testimony of integrity shall be open for all to see.
Shuhuda yako ya uadilifu itakuwa wazi kwa kila mtu kuona katika jina la Yesu, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la thamani la Yesu.
In the name of Jesus. So shall it be in Jesus' precious name. Lift your hand to heaven and give thanks to God.
Nyanyua mikono yako mbinguni na umpe Mungu shukrani, mshukuru asubuhi ya leo, anastahili.
Appreciate him. This morning is worthy.